Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Durusu Muhimmatun Linnisai li Sheikh Rashid Mahmud Ash-Shafi'i hafidhahu Allahu ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza الدرس الخامس، na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika kurasa nambari 8, ad-darsu sadisu, somo la sita. Damu lhaidh lahu alamatun, damu ya hedhi ina alama nyingi, nazo ni hizi zifuatazo. Launuhu yamilu ila sawati, kwanza ili kuitambua rangi yake inamili katika weusi, maanake ni nyekundu, lakini kwamba ni yenye kumili katika weusi, imekoza sana. Kisha alama ya pili, raihatuhu karihatun, harufu yake ni yenye kukirihisha, kwa maana si harufu nzuri, kwa maana ni harufu ambayo ilikuwa inakirihisha. Kisha ya tatu, thakhinun walaysa raqiqun, thakhinun bimaana ghalidhun, kwa maana ni nzito na sio nyepesi. Alama ya nne, la yatajammadu ba'da khurujihi, la yatajammadu ba'da khurujihi, yani haiwi kavu ikawa ni donge baada ya kutoka kwake. Maana yake haiwi kavu baada ya kutoka kwake ikawa kwamba imekuwa kavu, yani la yatajammadu, haiwi kitu ambacho chukua kigumu baada khurujihi, baada ya kutoka kwake. Na tajammada maana yake sara jamidan thaljan, saluba baada an kana sairan yatajammadu alma inda sifri. Wakasema ahlul lugha katika hali kama hiyo, kwa maana kitu kinakuwa kwamba jamidan kigumu, lakini hapo sasa haiwi ngumu baada ya kutoka kwake, inakuwa kwamba iko katika hali ambayo ile ile ya umajiumaji, haikauki yani. Kisha baada ya kumaliza kuzieleza alama hizo akaweka ad-darsu sabiu, somo la saba. Somo la saba linasema alamatu tahara min alhaid, alama za kutoharika kutokana na hedhi. Wakasema khuruju qassati albayda, kwanza kutoka qassatu albayda. Na qassatu albayda ametafsiri hapo, wa huwa sailun abyad, nao ni ule mtiririko ambao ulikuwa meupe, kwa maana maji meupe yale yakhruju, ambayo yanakuwa yanatoka baada inqita'i alhaid, baada kukatika ile hedhi, baada kukatika hedhi. Kisha akasema aljafafu taamu, kukauka ambako kulikokuwa kumekamilika, min ayi qatarati lidami, kutokana na matone yote yale ya damu, manake ikawa hapaonekani kabisa tone lolote lile katika matone ya damu. Kwa hiyo hizo zote ni katika alama za kutoharika. Kadhalika vile vile, idha ra'at almar'atu qadrata, vile vile mwanamke atakapoona kadratu. Kadratu manake ni maji ambayo yana umanjano manjano hivi, lakini kama yana uchafu uchafu kidogo. Ni maji ambayo yana manjano manjano, lakini kama yana uchafu uchafu kidogo. Sufratan, akaona ule umanjano. Wakanat fi zamani alhaid, na ikawa katika zama za hedhi. Fa hukmuha annaha min alhaid, hukumu yake ikiwa katika ule muda wa hedhi, basi hiyo hayo maji hayo ambayo yako katika umanjano, lakini kama na uchafu uchafu, na ule umanjano wenyewe ikiwa kwamba yanatoka katika kipindi cha hedhi, hukumu yake itahesabika kwamba hayo ni katika hedhi. Kisha akasema idha raati alqudrata, atakapoona alqudrata, na inasomwa alqudrata, kadhalika inasomwa alqudrata, akiona alqudrata wasufrata baada taharatiha min alhaid, baada ya kutoharika kwake kutokana na hedhi. Na kudrata tumesema ni maji ambayo yana umanjano manjano, lakini yana uchafu uchafu kidogo, na baadhi yao ahlul ilm wanasema kwamba maji machafu machafu tu, lakini kwamba imemili katika umanjano, na ule umanjano wenyewe akiona hali hizo, baada taharatiha, baada ya kutoharika kwake, min alhaid, kutoharika kutoka na hedhi, fahadhihi laysat min alhaid, hii sio katika hedhi. Fataghsilu makana najasati, basi ataosha ile sehemu ya najisi, watatawadhau, na atatia udhu, watusalli, na ataswali, watasumu, na atafunga. Maana yake kwamba fataghsilu makana najasati, ataosha ile sehemu ya najis, kwa maana mwili wake ule atakoga.
Atajitoharisha vizuri pamoja na kuisafisha vizuri ile sehemu ya hedhi ambayo ilikuwa inatoka hedhi vizuri kabisa. Watatawadhau, na atatia udhu. Watusalli, na atasali. Watasum, na vile vile atafunga mtu huyo, vile vile atafanya nini? Atafunga. Kisha akasema darsu athaminu, somo la nane, alhaidhu yamnau ashya, hedhi inazuia mambo, inazuia baadhi ya vitu, kwa maana itakuwa haifai kuifanya baadhi ya vitu. Kisha akasema jambo la mwanzo katika vitu ambavyo vinazuiliwa na hedhi, as-salatu, swala. Yani ikiwa kwamba mwanamke yupo katika ada yake, yupo katika hedhi, fala tusalli, basi hatoswali, wala taqdi, wala hatolipa, kwa maana sheria imemwekea wepesi, na Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hedhi hatoswali. Na hebu fikiria wewe ikiwa kwamba mwanamke anaingia katika siku 7 mathalan katika hedhi, na kila siku ile siku moja ina swala 5, ina vipindi vitano, ina maana ikiwa siku 7 ikiwa kwamba ameambiwa alipe, ina maana ajilipe swala 35. Hiyo ni uzito kabisa na ni ugumu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoshea uzito huo mwanamke wa Kiislamu. Lakini anatekana kwamba jitahidi mwanamke huyo ajichunge katika kipindi ambacho katika hedhi, kwa kumtaja Allah sana, kwa kumdhukuru Allah sana na kujiwekea kinga, kwa sababu ni kipindi ambacho mwanamke huwa anaandamwa na viumbe vilivyokuwa vionekana, kwa maana mashetani. Na shetani ni adui. Allah anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika kipindi cha hedhi, yampasa ajitahidi kuleta adhkari, yampasa ajitahidi ajiweke kinga na ajiweke katika hali ambayo ya kumtaja Allah sana, kwa sababu jambo hilo ni katika jambo ambalo litamweka katika pahala ambapo palipokuwa salama na katika hali ambayo ilikuwa ulinzi. Kisha akaendelea jambo la pili linalozuilika, as-saumu fala tasumu walakin taqdi, funga. Sema funga vile vile, ikiwa mwanamke huko katika hedhi basi hatofunga, walakin taqdi, lakini funga atakuja kuilipa, kwa sababu funga ni jambo ambalo kwa jepesi, halina uzito ndani yake katika kulipa kwake. Jambo la tatu, at-tawafu bil bait, kutufu nyumba ya Al-Kaaba. Mwanamke akiwa katika hedhi hatutufu Al-Kaaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta Aisha analia katika kipindi kile cha hija, akamwambia wewe huenda ikawa kwamba umeingia katika siku zako za hedhi. Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Akamwambia fanya matendo yote, ifali kullama yafalu alhaji ghaira annaki alla tatufi bilbaiti. Akamwambia fanya matendo yote anayofanya hujaji isipokuwa wewe kwamba usitufu nyumba ya Al-Kaaba mpaka utakapotoharika. Kwa hiyo kutufu Al-Kaaba vile vile kwa mwanamke mwenye hedhi haifai mpaka atoharike. Ya nne, katika vitu ambavyo mwanamke mwenye hedhi anazuilika, akasema masul mushaf, kuugusa msahafu. Walakin yajuzu an taqra'ahu, lakini inajuzu kuisoma ya Qur'ani biduni mas, basi na kugusa. Kalqiraati min aljawal, kama kusoma Qur'an kwa kupitia simu, au talbisu alqafazati, au akavaa gloves zile, akavaa gloves na vitu mfano wa gloves kama vitambaa na mfano wa vitu kama hivyo, kisha ndo akaushika msahafu. Wataqra'u min almushaf, na akasoma kupitia msahafu. Baadhi ya ahlul ilm wamekwenda hivyo, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hedhi haipo katika mikono. Kwa hiyo hata mikono ikiwa kwamba ameitoharisha akaisafisha akagusa msahafu, hakuna ubaya katika jambo hilo. Mwanamke katika kipindi cha hedhi, katika mambo ambayo alikuwa amezuiliwa, jambo la kusoma Qur'ani hajazuiliwa nalo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni kinga, Qur'ani yenyewe ni dawa, Qur'ani yenyewe inamtilia mtu nuru. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hedhi ndo anatakana aisome sana Qur'ani, kwa sababu ni kinga, inamweka katika ulinzi, inamweka katika hali hiyo. Zimekuja baadhi hadithi, lakini hadithi ni dhaifu, hazina mashiko yote ambazo zinamzuia mwanamke akiwa katika hedhi asome Qur'ani, na hakuna hadithi ambayo ilikuwa imethibiti iliyokuwa sahihi ambayo inamzuia mwanamke katika kipindi cha hedhi kwamba asisome nini, asisome Qur'an. Haya wanachuoni wameeleza, akiwemo Al-Alama Ibn Baz, akiwemo Sheikh Al-Albani na wengineo katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo haya ni katika baadhi ya mambo ambayo mwanamke mwenye hedhi huwa anafanya nini, huwa anazuilika Kuyafanya wakati akiwa katika hedhi, kuswali, kufunga, kutufu Alkaba, katika mambo ambayo mwanamke anazuilika kwamba asiyafanye akiwa katika kipindi cha hedhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim ajalie haya ambayo tuna yasomesha na kuwafahamisha waingia wanawake wafahamu, na pia ajalie katika mizani ya mema yetu siku akutanaye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.